Na askari yuko wapi? Mbona mpaka muda huu hajafika? Simuoni? Au yawezekana ameenda kutoa taarifa, sababu nimeondoka katika mshangao. Sasa nitajua la kufanya.
Mti wa ajabu.
Ate gwe naawe ekikuleese wano ng'oli wekka, Prince ali?
Ina maana Prince huku hajafika?
Tannajja. Kati ate omuleseeyo yekka gwe n'odda eno.
Ah, nishakosea tu.
Naye kyokka ebiri muno mu Mmengo muno naye sinnabitegeera bulungi. Kwegamba kijja kino kino nga kikyuka. Kati ne Malikiya sitegedde na gy'alaze. Kwegamba kumpa amawulire agagudde muno mu Mmengo eno. Kati mu lwange nga bwe ndowooza nsobole okugenda eri musange eri asobole okumpa gana amawulire agali muno mu himaaya yange muno, kuba kwegamba sibitegeera.
Mfalme.
Era bwe kirina okuba. Naye Malikiya,
Wangi ssebo.
obadde olazeewa? Kuba nkunoonyezza wano akaseera kangi kayise nga sikulaba, obadde olazeewa?
Mbadde ngenze wa Prince okumugamba awase, kyokka ate mu kkubo mbadde ngenze nsiŋŋaanye naye mu kkubo. Kaakati nze mugambye awase omwana wange akuze.
Naye kwegamba ng'okyusizza omukuumi omulala, ate oli alazeewa?
Oli mulese eri, mutumye eddagala. Aida mulese eyo mu ddungu mu kibira eyo agenze kunoonya eddagala.
Ng'ate eryakimu?
Ate bye twanyumizza eggulo naawe obyerabidde?
Omanyi muno mu Mmengo eno kwegamba bintu bingi nnyo.
Ebiki?
Kwegamba nga sibitegeerategeera. Kati wangambye ekituufu kebera biibyo awo, nange ntandise okwerabira. Kati ekitegeeza kweno emmanga eno bizibu bingi biyitirivu.
Bizibu ki ebyo mufaalume?
Kale ketumale ebya Prince okuwasa. Ye kwegamba obadde ongambye olazeewa kozi oba omusanzeewa?
Nze siŋŋaanye naye mu kkubo ne mugamba awase. Emyaka gyegyo agenze, mwana wange njagala awase.
Oh, kale ekikulu kya byonna nange kangende munoonye. Kwegamba naye okuwasa okwo kwegamba nange kunnumya nnyo engeri bw'okyogedde. Kati nange kangende ntuule naye nsobole okunyumya naye. Kwegamba nange ndaba emyaka gigizeegize.
Kyokka nze mbadde nnyumizza naye n'aŋŋamba ngu yafunye akawala, kyokka ate nze mugambye ako akawala k'anyoonyeza nze sikaagala. Njagala munoonyeze omuwala omulala.
Oh! Engeri bw'osazeewo kwegamba omanyi ffe kati kwegamba muno Emmengo yaffe kwegamba kwetaayaayataayaaya mpola mpola. Kati ng'engeri bw'okalabye yegwe olina okusalawo.
Ate tokimanyi ye y'abadde asaanye okuba mufaalume nga ggwe. Ggwe tobadde tosaanye kutuulira ku kitebe olw'okuba kitaawe bwe yafa yagamba y'asaanye okutuulira ekitebe.
Naye ekyo ekiteeso ky'olwisi kirungi nnyo. Kwegamba nange omwana mwagaliza.
Kati onakkiriza oveewo ggwe ye atuule? Era okimanyi omuntu tasobola kutuulira kitebe nga talina mukazi. Kye mugambidde ati anoonye omukazi awase.
Engeri bw'ogambye mukyala, nze kangende musange eri ewammanga nsobole okunyumya naye, anti ebintu biva mu nteesa.
Kale.
Onooba okkiriza kale ssebo, kakati ojja okugenda osingane naye omubuulire, mutuule muteese nga ggwe kitaawe awase omukazi atuule ku kitebe ebintu bigende mu maaso. Si kwekko?
Teri buzibu mukyala, kangende nyumye naye.
Kale ssebo.
Ndugu, fresh kwema kabisa.
Kwema, maisha naenda.
Safi.
Ah, sasa wewe unatokea hivi?
Eh.
Soko kutokea ndugu yangu, mimi mwenyewe natokea hivi rafiki yangu.
Mhm.
Lakini na shida.
Vipi?
Kuna vijana wawili labda umeweza kuwaona, mmoja mfupi mfupi hivi mnene mnene, mwingine mrefu mrefu hivi ana rasta rasta.
Mbona bado sijawaona?
Hujaona?
Sijaona kabisa.
Ndugu yangu nimekuchelewa na ndugu yangu hapa mpaka sasa hivi sijamuona. Sasa nawatafuta siku ya pili ndugu yangu.
Sijaona kabisa.
Lakini sawa, haina shida, mimi ngoja nizidi kumove huku.
Labda uulize ulize huko.
Ngoja nikaulize ulizie huko naweza nikampata.
Haina shida. Poa.
Za huko toka kwema eh?
Nzuri, kwema.
Maisha naenda.
Safi.
Sasa kuna vijana wawili hivi, sijui umenionea.
Wapo wapoje?
Yaani wako hivi, mmoja mfupi mfupi, mwingine mrefu. Kimajina mwenzake simjui, lakini huyu ndugu yangu namjua, anaitwa Rambo.
Sijawaona.
Sasa na Rambo mjui? Sasa huyo Rambo mwenyewe ndugu yangu ana kama siku ya pili leo kapotea. Kwa hiyo namtafuta, najaribu kumtafuta simpati mpaka dakika ya leo. Sasa kikubwa ni kwamba huko utokako kama hujawaona na huko unakoenda kama utabahatika kumuona mrefu mrefu hivi anaitwa Rambo.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu.
Jaribu kumtafuta ndugu yangu, au jaribu kufika hata kituo cha polisi pale, unaweza ukafika pale ukatoa maelezo kama mtu fulani fulani kapotea, anaitwa Rambo na Rambo mwenyewe ndio huyu.
Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu, mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu.
Mimi kidogo nitajaribu kufuatilia endapo nikimuona sawa. Maana huyo ni ndugu yangu kabisa, basi naomba tu nipe msaada kidogo kupitia na nyinyi wanakijiji hapa tuangalie, maana ndugu yangu dakika kadhaa hivi mpaka leo hajaonekana.
Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageuka mchana.
Kwa hiyo nashindwa kuelewa. Sawa, basi nisaidie ndugu yangu, sawa?
Ay, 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 ay.
King of the Forest!
Kweli nimechoka kabisa.
Ahahaha. Ahahaha. Tumeona unateseka sana kijana. Usikimbie.
We nani?
Usikimbie.
We nani?
Sisi ni msaada wako.
Msaada wangu kivipi?
Sisi ni msaada wako, usikimbie kijana.
Sasa msaada wangu kivipi?
Tunataka tukusaidie kwa matatizo ulionayo.
Nina matatizo gani?
Kaa kwa kutulia tukuelekeze. Sogea hatua tatu mbele tukupe maelekezo.
Hatua tatu mbele?
Hatua tatu mbele kutoka hapo ulipo. Hapo hapo. Hapo hapo. Unahitaji msaada wetu utaki?
Msaada nahitaji ndio, kwa sababu nilikotoka sielewi na ninakoenda sielewi.
Haya, tulia, punguza presha, punguza presha. Sasa kuna mazingira hapo hapo uliopo, angalia mkono wako wa kulia, angalia unapokaribia kushika hapo, hakuna ulichokiona mbele hapo?
Kuna nini kwani? Maana mimi naona manyasi tu, sioni kitu chochote. Kwani kuna nini?
Kuna kamti kako mbele yako, ndo nilipokaa. Kama kuna cheni ina kaalama kekundu, usishike. Unataka unishike jichoni? Ibebe kwa adabu kabisa, shika kwa juu, usishike chini. Na kama utaniumiza, sitokupa msaada wowote. Mimi ndo niliyokaa hapo, sogope taratibu. Aha. Ahahaha. Ahahaha. Vizuri sana kijana. Sasa hiyo cheni, kuwa makini nayo. Hiyo cheni utatakiwa uishike, uivae shingoni. Vaa shingoni hiyo cheni, vaa hiyo cheni kwa haraka sana. Tayari? Itie shingoni mwako. Hapo kijana, utakuwa umebarikiwa kwenye maisha yako. Hakuna kiumbe chochote kitakachokusumbua. Tutakuwa na wewe kwa ulinzi upaswavyo. Sawa?
Unafuata dawa gani?
Kuna dawa Malkia alikuwa ameniambia ana tatizo, nilikuwa naangalia angalia tu maeneo haya alipo.
Inafananaje?
Dawa. Kuna dawa na shida ya uzazi. Kuna dawa fulani hivi.
Inabidi tuitafute.
Sasa mimi dawa nayefahamu ipo hapa. Ngoja nikuonyeshe dawa hii. Rafiki yangu, hii dawa naifahamu?
Ah, hii mbona naifahamu.
Ah, kumbe labda itakuwa yenyewe ndio dawa labda.
Twende nikuonyeshe ilipo.
Na itafuta sasa Malkia ndio ameniagiza. Aliniambia tatizo lake kwamba ana shida ya uzazi, anataka mtoto wa kike, mamake ana watoto wa kiume wawili. Sasa daktari ameniambia nimtafutie.
Si ndio hii hapa?
Ndio hiyo. Kwa hiyo tumtafutie, baadaye tukirudi kule kwenye imani. Tena huko porini ndugu yangu.
Yaani humu hatari porini humu.
Pori kubwa sana hii. Sasa hivi sana tuondoke.
Yaani tufanye haraka haraka.
Tukakutana na nyoka
Na humu nyoka haziwezi zikakosa.
haziwezi nikakosa ndugu yangu, pori kubwa mno hii.
Maana hii ni pori.
Si dawa itakuwa inatosha.
Inatosha.
Jamani, vipi tena wewe? Umepatwa na nini ndugu yangu? Vipi? Imekuwaje shida? Amefanyaje Prince? Amefanyaje? Prince amekuwaje? Prince amekuwaje?
Tulia kwanza, tulia.
Sikia niwaambie,
Amekuwaje?
nimetokea huku. Nimetokea huku. Nikamwita Prince. Nimefika hapa tukaanza kuongea. Muda kidogo nikaona Prince anapita huu. Sasa nageuka nyuma nakuta na mwenzake ipo, sielewi jamani kuna shida gani hapa?
Twende tuonyeshe basi alipokuwa. Umesahau dawa ya dawa. Beba twende.
Asante sana. Hatimaye tena napenda kukaribisha siku ya leo katika picha nyingine safi kabisa, picha nzuri ya kupendeza, na imani kwamba picha hii itakufurahisha, itakuburudisha, itakufundisha, yaani pia picha hii itakuongezea hata siku za kuishi, maana furaha ni kitu pekee hata mbingu furahia.